Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, hii ndiyo asili yetu ya kibinadamu, kwamba mmoja asipouona muujiza, mmoja asipotetemeshwa kidogo, mmoja asipoambiwa neno lolote la kutishiwa, hawezi kutekeleza lililoko mbele yake. Pamoja na ishara nyingi, pamoja na miujiza mingi, na yote aliyoyatenda Yesu katika utume wake, lakini bado mioyo ya wafuasi wake na wasikilizaji wake na waliomfuata kumvizia ilikuwa bado ni migumu sana kuelewa. Ni wazi wasingeweza kuelewa, kwa sababu yeyote asijifanye anaelewa fumbo. Ukilielewa fumbo linapoteza maana yake ya kuwa fumbo. Lakini basi walau wangeamini. Mambo ya fumbo, wapendwa, sio uelewe. Nia ya fumbo ni uamini, na kuamini kukitangulia kuelewa, taratibu Mungu anajifunua kwako na ule ukweli ambao wewe huuelewi. Hatimaye unapata hata chembe chache za kukufanya uamini katika udhati wake na uelewe kiasi fulani. Lakini kwa asili mambo yote yamuhusuyo Mungu hayapo kwa ajili ya wewe kuelewa. Huo uwezo wa kuelewa nani atakupatia? Lakini yapo ili uweze kuamini, na kwa kuamini tuwe na uzima wa milele. Ndio maana kila siku hapa unasikia unaambiwa fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Hilo bado ni fumbo la imani, hakuna anayeweza kulielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, yote yanayohusu imani yanafanyika ili tuamini, lakini sio kwamba tuelewe. Lakini ukiamini yanakuwa kweli, yanakuwa yale yale. Ukiamini ukweli wa yale mambo unajiweka wazi mbele zako. Sasa Yesu alipotoa roho, mmesikia yaliyotendeka hapa. Pazia hekaluni likapasuka kuanzia chini mpaka juu. Lile pazia lilikuwa limefungwa toka pembe ile mpaka pembe hii, limefungwa, hakuna yeyote kuingia na hakuna wanaoingia hekaluni kuona ya madhabahuni huku. Lakini baada ya hekalu kupasuka, kukawa na uwazi sasa, watu wa huko wakaona huku kuna nini. Kwa maana nyingine, yakafumbuliwa ya mbinguni ili tupate kuyaona. Ya mbingu na ya nchi likawa moja. Kwa maana ukishaondoa pazia, kila kitu ni wazi. Hakuna atakayesema uongo juu ya chochote, kila kitu kinajiweka wazi.
Ndugu zangu, baada ya haya matishio haya yaliyotokea, wakaanza kusema, ama huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Kwa nini hamkukiri hivyo tangu mwanzo? Lakini wangekiri hivyo tangu mwanzo, pengine hata Yesu asingekamatwa na haya yote yaliyofuata yasingetokea. Hatujui, labda Mwenyezi Mungu angekuwa na namna nyingine ambayo ingemsababishia Yesu afe kwa ajili ya kutukomboa sisi, kwa sababu nia ya Yesu kuja ilikuwa ni hiyo, kuyatimiza mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Na hii ndiyo sadaka iliyompendeza Mwenyezi Mungu, kwamba hakumwachilia mwanaye wa pekee, bali alimtoa awe mwanadamu aishi kama sisi, hatimaye aweze kutimiliza haya kwa utii mkubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Yule ambaye kwa asili alikuwa yu namna ya Mungu, ambaye hakuwaza kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, akaachilia yote, akaja kwetu, akazaliwa na mama Bikira Maria. Mchakato wa ukombozi wa mwanadamu ukaanza. Ndugu yangu mpendwa, masaliti yanaendelea kuwepo. Wengi wanaposikia habari za Yuda Iskariote anavyomsaliti Yesu, wanaanza kusema, jamani, huyu Yuda na roho hii ya jamani, alikuwa mtu mbaya sana Yuda. Alikuwa nini alifanya hivi? Lakini Yuda huyu jamani, mpaka anamsaliti. Yawezekana kama si Yuda, lakini angejitokeza mwingine wa kumsaliti Yesu, kwa sababu ilibidi Yesu akamatwe, iwe kwa kusalitiwa au sio kwa kusalitiwa, lakini ilibidi aingie msalabani. Na ndio maana alipokuwa msalabani, injili nyingine zinasema akawasamehe wote waliohusika na kifo chake kabla ya kutoa roho. Kwa hiyo hata Iskariote wetu huyu asingedhubutu kwenda kujinyonga, na mwenyewe angeangukiwa na msamaha huo. Yeye akachukua maamuzi magumu ambaye hakupenda kumshirikisha yeyote. Vile vipande alivyochukua vya fedha, yeye alivichukua tu kana kwamba huyu kwa vile huwa anapenya katikati yao na kwenda zake, na hapa atapenya tu. Kwa hiyo akawa na uhakika wa kula pesa yake kwa kutulia. Ile pesa ile, muone jinsi pesa inavyotenda mambo mengi. Aliwaza rohoni mwake, sasa hii pesa nitaila kwa kutulia, kwa maana wakienda kumkamata atapenya penya, atatoka zake. Sasa walipomkamata kweli, ndipo akaanza kung'aka, akawarudishia wale vile vipande vya fedha, chukueni hela zenu. Wakamwambia, yatupasani, utajua mwenyewe, sisi tulichokitaka tumekushapata. Kwa ghadhabu akaenda kuvitupa hekaluni, kwamba mimi sivitambui, ninavikana. Akavikana hapo hapo. Lakini licha ya kuvikana, akasema pamoja na kwamba nimevikana, hebu na mimi nijikane mwenyewe. Katia kitanzi huyo, akaanza kuelea hewani. Wakavichukua vile vipande, wakaenda kununua konde la kuzikia, na mpaka sasa linaitwa konde la damu, lipo. Ndugu yangu mpendwa, leo Dominika ya Matawi inatukumbusha usaliti wa mwanadamu.
Usaliti alionao mwanadamu kama Yuda alivyomsaliti Yesu, lakini hata sisi wenyewe kama wanakanisa tunasalitiana. Mume anamsaliti mke wake, mke anamsaliti mume wake, watoto wanawasaliti wazazi na wazazi wanawasaliti watoto, kama mnavyosikia simulizi la mashahidi wa Uganda. Uwaue tu, uwaue tu, tutakuletea wengine. Wazazi wanawaambia wale wafalme kwamba wawaue tu, watawaletea watoto wengine. Hebu jiulize, ni wakati gani umemsaliti mwenzako? Kusaliti sio kusaliti ili mmoja auawe. Hapana. Pima uone ni masaliti mangapi unayatenda dhidi ya mwenzako, hata mwenzako asigundue. Usaliti mwingine unajiweka wazi, lakini usaliti mwingine unabaki kimya kimya, unaenda kimya kimya, hakuna anayetambua. Lakini kusalitiana kupo. Tumuombe Mungu atuepushe na hii dhana ya kusalitiana. Mtu anayekusaliti ni mbaya kuliko yule anayekuchukia waziwazi. Nikamjua kwamba fulani ni adui yangu na mwenyewe akanitambua kwamba mimi ni adui yake, kuliko ni huku machoni na pepesa pepesa macho naonyesha na tabasamu nikimuona, lakini napita kando na mzunguka na mmaliza. Waswahili husema kikulacho ki wapi? Anayekusaliti lazima awe anakufahamu vizuri. Kama mtu hakujui vizuri, hawezi kucheza cheza na wewe, kwa maana hajui kuzaliwa kwako, kukua kwako na mwendelezo mzima. Na ili mtu akufahamu, lazima ukae chini uanze kujidadavua, ujitaje, ujitaje, ujielezee kila kitu. Sema aha, kumbe huyu hamna lolote, hamna kitu hapa. Niwaambie ukweli, ukitaka mambo yako yabaki ya kwako mwenyewe, siri ulizonazo ndani ya kifua chako kaa nazo mwenyewe. Kama kuna jambo ambalo unaweza kukaa nalo wewe mwenyewe katika maisha yako, ni zile siri za kwako za moyo wako, ili watu kila mmoja asikusome kama kitabu, kila anayekuona na kusoma kama kitabu. Kuna wengine tukipita kwa marafiki zetu, hata si lazima wawe marafiki, unaanza kujieleza, unaanza kujifafanulia, unaanza ya nini yote hayo? Nani anahitaji kufahamu habari zako? Kwani we ni nani mpaka ufahamike na kila mmoja? Wewe ya kwako ni ya kwako na ya kwangu ni ya kwangu. Hata kama una shida ni za kwako. Kuna wengine wakiwa na shida ndipo unawafahamu, lakini wakiwa na shida na taabu na mahangaiko, hapo unawafahamu zaidi. Katika furaha zao na kuserebuka huwezi kumfahamu mtu, lakini akishakamatika hivi, hapo utamfahamu. Kila atakayekutana naye anamweleza matatizo yake, kila atakayekutana naye anamweleza siri zake. Unawaeleza ili iweje? Wanakusoma kama kitabu. Kila anayekuona unakuja anasema, du, hey, leo nimekamatika. Kwa nini? Si mnamuona yule jamaa anakuja? Ataanza kutueleza. Unawaweka watu standby kukusikiliza, wana shughuli nyingine za kufanya, achana nao, usiwapotezee muda.
Kueleza habari zako. Usiwapotezee muda watu, kila mmoja yuko bize. Dar es Salaam hii watu usipohangaika mkono hauendi kinywani. Wewe ya kwako banana nayo. Ukitaka kumshirikisha mtu, mshirikishe mtu mmoja tu au wawili wanatosha. Kama ni mume, mshirikishe mke wako. Kama ni mke, mshirikishe mume wako. Kama ni watoto, matatizo ya watoto wazazi wanayajua. Lakini mtu wa pili wa kushirikisha, lishirikishe kanisa. Na kanisa lenyewe ninalolisema, sio unatokomea kwa viongozi wa jumuiya, oh, 1 2 3 1 2 3, nao wataanza kukonyezana, huyo na si ile ametuletea matatizo gani? Nenda matatizo yako kamwambie padre, kamweleze padre wa watu, atatunza siri zako. Padre hata kuaibisha, yule ni mtu wa viapo, atatunza siri zako. Ni wazi kwamba unapopata raha, unaposerebuka, unapokula na kunywa, umshirikishi padre. Lakini mimi nakusihi, wewe baki huko na furaha zako na tafrija zako na yote, lakini wakati wa shida njoo. Nitaketi, nitakusikiliza na utaondoka umepona misiba yako. Nia ya kumshirikisha mtu ni kupata majibu ya kile kinachokusibu. Sasa ukimshirikisha mtu atakayeondoka na kusema oh, hey, leo kaniambia 1 2 3, I said no. Naye mwache yamkute, na alijifanya mjanja, mwache yamkute, amepatikana. Amepatikana. Lakini huko tusiende. Wewe mshirikishe Mungu, mshirikishe mtumishi wa Mungu. Na ukiondoka kwa mtumishi wa Mungu uko huru. Na usiondoke kwa mtumishi wa Mungu unaenda unatangaza. Kuna watu wengine hata siri zao wenyewe za ndani hawawezi kukaa nazo. Anaenda kuwasimulia watu, leo nilienda parokiani, ehe, namna gani? Nimekutana na padre na nini, alafu amenipata msaada huu jamani tu, leo nimepona, maana nilifikiri sio nitaenda wapi. Sasa wewe hicho kichwa chako kina akili kweli? Matokeo yake utasababisha padre wa watu maskini na moyo wake wa ukarimu na upendo alionao vianze tena kuchukuliwa vibaya. Padre ataanza kusemwa, padre ataanza kushutumiwa, padre ataanza kutuhumiwa uongo. Padre wa watu ataanza uchungaji wake, mambo hayaendi, yanakwama. Huyo si anapendeleaga watu, huyo mwache. Huyo si nafikiri ana ukabila huyu, anapendelea watu. Si fulani alienda kwake akaomba 1 2 3 akapewa, we nenda uone kama atakupa. Watu wanaanza kujisemea. Kwa hiyo kama una matatizo yako ndugu yangu, usiyaweke wazi, usiyaanike kwa watu. Furaha zako anika, lakini matatizo usianike, utachekwa na wenzako. Mshirikishe Mungu, yote yanatosha ukimshirikisha Mungu. Katika safari ya ufuasi leo mmeona tumeinua matawi, tunamshangilia Yesu. Ni jambo jema sana. Ni jambo jema sana. Utapata watu wa kukushangilia hata wewe. Watu wakikushangilia, usianze kujisifu na kujiona wa maana. Hao hao kilichowatuma wakushangilie mahali popote utakapokuwa, kitakachowafanya wakushangilie ndicho hicho hicho kitakachowafanya wafanye nini? Wakuzomee. Watakuzomea. Msifanye mambo kwa kutafuta sifa. Usifanye mambo kwa kutafuta jina lako liinuliwe. Eti wanifahamu mimi ni nani? Nani asiyekufahamu? Kama wakufahamu siwaache tu, kwani wanakuongezea kula?
Kwa hiyo watakuja watu wanaokuinua inua juu, wanaokuinua baba yule aisee ana roho nzuri. Ukimwendea una shida anakusaidia 50,000 nenda. Ukimwendea una tatizo fulani anakuambia majibu yapo. Yaani yule baba achana naye. Na yule baba hata kama anayafanya kwa roho ya ndani kabisa ya ukarimu, lakini ninakusihi wewe baba na ukarimu wako, fungua macho uone. Kuna wanaokuja uwape, alafu wanaenda kutangaza. Uzuri wako wote na ukarimu wako wote vinaisha. Hata hivyo, wapo watu kati yetu ambao ni kama mti wenye kivuli. Kila mmoja anataka akimbilie kwake, atulie kidogo. Utaona watu wanakuja, wanakuja, alafu namuuliza, vipi nikusaidieni? Hata hapana, mimi nimekuona nimefurahi. Huyo kazini kwako. Akiniona anafurahi, ina maana mimi nimekuwa kifurahisho cha watu. Lakini hili lisikuchukize. Watu tuko hivyo kitabia. Kuna mtu asipokuona wewe hawezi kukaa akatulia. Ndiyo, na hana nia mbaya na wewe. Hakika nawaambia, Anania akishakuona tu, yeye huko mambo yake yanamnyokea. Wepesi unaingia kwenye mikono yake, kila analofanya linakubali akishakuona wewe. Ina maana kuna kitu ndani mwako ambacho watu hawakijui. Wewe umebeba tunu nyingi, mpaka kila naye kuona anafanikiwa, kila naye kuona anafanikiwa. Mwingine anataka akae na wewe uanze kumsimulia hili na lile, na mwingine anakuletea matatizo yake. Kuna watu niliwasema, ndugu zangu, wa kuendea kuwaeleza matatizo yenu, sawa, lakini wapo miongoni mwenu wenye hekima ya ajabu, ninyi wenyewe mnajifahamu. Watu wanakwenda wanampelekea shida zao, wanawasikiliza na anawapa ushauri mzuri. Wapo kati yenu. Sio kila mtu ni kuzungumza ya wenzao ya wenzao. Wapo kati yenu mnawajua, wazee wenye hekima, kina mama wenye hekima. Unaenda unamweleza ya kwako tena mazito kweli, ambayo pengine hata ungemletea padre au ya kibinadamu ya kawaida, padre pengine asingeweza. Lakini huyu anajua mahali pa kutokea na mahali pa kuingilia. Wapo wazuri kati yenu kama miti yenye kivuli. Hata katika familia tunazotoka, sio kila mmoja ndani ya familia anakidhi lile lile kwa ndugu zake. Hapana. Kuna wengine hata ndugu zao wa tumbo moja hawawaendei na kuambia tatizo lao. Lakini wewe ndugu zako mara simu mara nini wanakuja, unawasikiliza, wanatoka kwako wametosheka. Kuna watu hapa ni kama kivuli, mti wenye kivuli, wapo hapa. Tunza hiyo karama. Wewe unaona watu wanabubujika, wanakuja kwako tena wanapita wanaenda, wanapita, watafikiri wanaripoti kwako. Wewe kama kituo cha polisi, kuna wale waliambiwa kila siku asubuhi lazima uripoti polisi, tukuone, utie saini ndio uende kazini kwako. Sasa kuna watu wengine lazima waje kwako kuripoti, lazima waje kwako kuripoti. Wewe usiwakimbie wala usifunge mlango, utafanya watu wengine wasifanikiwe. Kwani mimi nipo hapa kwa ajili ya watu wengine kufanikiwa? Ndiyo, ndivyo Mungu alivyokuweka uwe hivyo. Usiwakimbie. Wengine akiona tu uso wako, hata usipotabasamu, huyo ameshafanikiwa. Na ukimuuliza wala mwenyewe hana majibu. Akipita wanapita wanasema, mzee, habari ya asubuhi. Salama. Amepita kwako kuambia habari ya asubuhi, kumbe nia yake hakuone tu. Akishakuona, huko mikono miepesi, kila kitu ni wewe ni bahati njema kwa watu. Kuna watu hapa ni bahati njema za watu wengine tu, hatujagundua. Mtu anakuwa anazeeka miaka 60, 70, hajajigundua kwamba yeye ni bahati njema kwa watu. Afadhali usijigundue, lakini ubaki na ile roho ya kujiachia kwa ajili ya watu wengine kama Yesu alivyojiachilia. Tujiachilie kama Yesu kwa ajili ya watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Usipige makofi, sijamaliza. Msianze kuangalia saa, atamaliza saa ngapi. Kama mmoja alikuwa anahubiri pale mahali fulani, Akahubiri, amefumba macho, amefumba macho, anahubiri. Ndio sasa Mungu na upendo wake. Hey, watu wakasema ili Mungu na upendo wake mbona alikomi? Huyo huyo huyo. Alipoinua macho hivi akamkuta mmoja amekaa hapo. Akasema kweli wewe, wewe mbingu iko karibu na wewe. Akasema nini baba? Akasema umenisikiliza mpaka mwisho? Akasema hapana, mimi nilikuwa ni mlinzi nasubiri umalize nifunge milango. Mahali fulani, sasa mfano wa mwisho, mahali fulani watu wanazunguka kwenye kaburi fulani, mahali fulani kuna makaburi, utaona watu wanazunguka, wanazunguka, wanaenda, wanarudi, wanaenda, wanarudi. Asema bila shaka mahali hapa hawa watu waliokufa hapa kwa kweli nafikiri ni watakatifu. Kwa nini? Naona kila mara mapadre, masista na watu kutoka huko wanazunguka, wanazunguka. Kumbe wazunguke kwa kusali, wanatafuta network. Mtandao wa simu unachenga, wanazunguka kutafuta mtandao wa simu. Ndugu zangu, tunapomsherekea Kristo kama tulivyomshangilia, tuendelee kuzama zaidi katika wiki inayoanza katika mateso yake. Na njia ya kuzama katika mateso yake ni kuzidi walau kuachilia yale ambayo yanaonekana kuwa tumeyashika sana. Achilia taratibu, achilia taratibu, ili Pasaka itakapokuwa imewadia ubaki ni wewe na roho yako ikiwa nyeupe. Tuachilie ili tuweze kupata faida ya hii wiki inayoanza. Achilia na uachilie kitu ambacho kitawasaidia wengine. Naam, achilia hata zile dhambi ulizonazo, achilia. Ubaki huru ili uweze kuingia kwenye Pasaka ya Bwana ukiwa na moyo mweupe, ukiwa na mikono mieupe, ukiwa na kitu chochote kile cheupe ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo.